Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu katika episodi nyingine ya leo. Leo tuna mwendelezo wa mada nzuri kabisa katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili ni mwendelezo wa yale yaliyotokea katika Wakorinto ya kwanza. Wakorinto ya kwanza, kama tulivyoona, mambo makuu matatu ambayo Paulo alikuwa na address katika Wakorinto wa kwanza ilikuwa kwamba mgawanyiko katika kanisa, zinaa iliyokuwa imekubuhu katika kanisa, na tatu, watu walikuwa wanaabudu bila hekima, wanazungumza kunena kwa lugha ambao kumechanganya mawazo, sema mnapoabudu abuduni kwa akili. Sasa alivyopendekeza katika ile Wakorinto ya kwanza, Wakorinto ya pili maisha yakaibuka, watu wakaanza kumtuhumu Paul kwamba Paul, bwana wewe kwanza wewe ni nabii wa uongo. Wewe yani ufanani na wale mitume 12. Wakamtuhumu kwamba anaiba hela. Wakamtuhumu tena na jambo jingine kwamba Paulo alikuwa haeleweki, anabadilisha badilisha tu trip zake. Kwa hiyo Wakorinto wa pili Paulo anakuja kuzijibu hizo hoja, lakini hizo hoja zinaibuliwa kwa watu ambao hawana Roho Mtakatifu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ana roho wa giza, roho wa shetani. Akiguswa na neno, badala kuanguka katika toba na kufanya maungamo aweze kusamehewa na Kristo, yeye anaanza kumumbulia majungu na husuda na fitina mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo hii tunaenda kusoma katika Wakorinto wa pili 7:10, tuone nini tunachoweza kujifunza katika hilo. Wakorinto wa pili 7:10 nasomeka kwamba maana huzuni iletayo, huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa hiyo kuna huzuni za aina mbili. Huzuni ya mbinguni huleta toba. Toba ni kugeuka hivi, unapatia mgongo, unapatia yani maisha ya dhambi mgongo. Lakini toba iletayo mauti ni kwamba hubadiliki, unakuwa yule yule, unaanza kumwibulia majungu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Paulo alivyoandika katika Wakorinto wa kwanza, kuna baadhi ya waumini waliona walifanya dhambi, kwa hiyo wakahuzunika, wakasema Mungu tusamehe, Mungu turehemu, Mungu tujazie Roho wako Mtakatifu. Kwa hiyo Paul ana appreciate jambo hilo. Leo hii wahubiri wa Injili, Injili hizo haziwafanyi watu waende kwenye toba, waungame, wampokee Yesu, wapate Roho Mtakatifu. Ni injili za maburudisho, ni injili za kujifurahisha nafsi, ni injili za vichekesho, injili za kutafuta hela, injili ambazo haziwaelekezi watu katika msalaba wa Kristo na kupata Roho Mtakatifu. Watunzi wa nyimbo na wenyewe nawageukia vile vile, mbona nyimbo zenu hazitupeleki kwa Yesu tukaungama? Watunzi wa nyimbo, mnanisikiliza, Yesu awaguse. Mtazamaji wa Mfariji TV, nakwambia neno la Mungu linapokugusa, fanya mambo haya matatu. Moja, mshukuru Bwana kwa neema yake kupitia Kristo. Shukuru. Mbili, fanya maungamo. Fanya maungamo. Maungamo yanaleta maumivu, lakini fanya maungamo, upokee utakaso na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tatu, tembea katika maisha ya usafi kama Yusufu. Tembea katika maisha ya usafi kama Paulo aliyeongoka. Ubarikiwe. Karibu tena siku nyingine na kuombea upate karama ya toba inaongozwa na Roho Mtakatifu. Barikiwe katika jina la Yesu. Amen.